Hello guys, karibuni katika channel ya Kamacha and Mama Gift. Ninawakaribisha tena. Hamjambo, pia mimi niko poa, ninamshukuru Mungu, niko mzima ndani ya Yesu na namshukuru Mungu ikawa pia nyinyi mnaendelea tu kuendelea kulike video za Kamacha na Mama Gift. Ninawapenda sana. Tumekuwa katika wiki yenye ambayo ni busy, nimekuwa busy tangu jana, sikuweza kuload video juu nimekuwa busy guys, mimi nimekuwa busy kazi hapa na pale, na ni lazima tufanye kazi, mtu aweze kufanya nini? Kukula. Juu Biblia inatuambia tusipofanya kazi tusifanye nini? Tusikule. So guys, mimi ninamshukuru Mungu juu hata si wakati ambapo niko na nguvu ya kufanya kazi, mimi huwa ninapenda sana nifanye kazi. Vile vile ninawaambia wakati ambao mtu uko na nguvu ya kufanya kazi, wacha ufanye kazi wakati ule kama bado uko na nguvu ya kufanya nini? Ya kufanya kazi. So jana nilikuwa tu busy kabisa hapa na pale kwa kazi wapi. So nilikuwa busy, nilirudi late. Juu ni weekend by the way. Venye tu mnajua ilikuwa weekend, alafu sasa michezo zimeanza Ukambani ya michezo hizi za CBC zimeanza sasa, ni kukua busy, kazi ya ice imekuwa busy, but yote mimi namshukuru Mungu, at least amenikumbuka. By the way, mimi kwangu tu nikushukuru tu Mungu juu at least nimeweza pata customer. Yani wiki mzima niko guys, naweza waambia kweli for the hii wiki yote from Tuesday sijalala. Niko kazi mchana usiku. Na bado namshukuru Mungu juu at least kuna wenye wanaomba huyo customer na wafanye nini? Hawapati. Watu wanatoka Mombasa wanakuja wanampromote. Guys, nakushukuru sana Madam Shabina kutoka Mombasa. Asante sana kwa kuweza kunipromote. Yani guys, ninataka msaidie kushukuru huyu madam. Alitoka Mombasa akatumana mizigo ya ice za 40K. In fact, huyu madam walikuja na watu wake wakalala hapo kwa kazi yangu, tukatengeneza mali na wao for 2 days, at least wakaweza kubeba mizigo yao na pick up zikaweza kwenda kwenye ambapo zilikuwa zinaenda. Na ninashukuru Mungu juu hata penye walizipeleka ripoti imenifikia kana kwamba waliweza kuuza, juu zilipelekwa Friday wakaziuza jana, baliuza na wakamaliza. Huyu ndio Mungu tunataka. Huyu ndio Mungu mwenye ambao kila mtu anahitaji kuomba, Mungu mwenye ambao ule wa Meshach, Abednego na Shadrach. Ule Mungu mwenye ambao usikiae maombi wakati ule ambao mtu unaona umeremewa. Wakati ya, guys, kuna wakati by the way sikuwa nafikiria, nilikuwa naambia by the way hata saa hizi kazi zangu haziendelei vizuri, but in fact kupitia kwa maombi yenu, kupitia kwa umoja mmenishika mkono. Hakika ninasema ni asante. Ninasema ni asante sana, asante sana. Na maybe kuna mwingine maybe uko kambani, huna kazi. Na by the way, tu niwaambie saizi niko na watu kama watatu wenye ambao wameniomba kazi na nimeweza kuwapea kazi. Niko na vijana wawili na msichana mmoja. Nimewatoa hapa YouTube, waliniomba tu kazi. Mimi nikauliza kama uko free, mtu unaweza kuja twende tu kazi. Nimewapatia kazi. At least mtu akikuja saa 6, kufika saa 10 amepata ngiri yake moja. Sio ni kazi jameni. Sina ile pesa mingi ya kuwalipa, but huwa ninashukuru Mungu at least kupitia katika hii kazi yenye ambayo ninafanya hii kidogo, ya kuuza hizo ice. In fact wanaweza kupata. Na natumai Mungu jamaa tunaendelea, mtakuwa mnawaona, mtakuwa mnaongea nao, at least pia wataleta shukrani yao, maybe you never know. Wanaweza leta tu waseme tu hapana, Kamacha leo tuchukue video na wewe, hata sisi tuambie watu wenye zetu wenye wako huko nje hawana kazi, tujue venye tunaweza fanya nini kusaidiana. Wacha niwaambie, saizi mambo ni kusaidiana, na usidharau kazi. Usidharau kazi. Juu hujui ni kazi gani yenye ambayo Mungu atakubariki nayo. Juu mimi guys, wacha tu nikwambie, niko na jamaa alitoka, ilikuwa Machakos, amesha kini test kwa mtandao Kamacha anataka kazi, Kamacha anataka. Sasa nilikuwa najiuliza, I was like, sasa huyu jamaa tunasumbuana nini, ananiuliza nini sasa ni but nikakuja nikamweka kamtego kadogo, nikamwambia nataka ununue box, kama nataka kwenda kuuza ice, nataka ununue box na box ni 2000. Jamaa kaenda, ilikuwa last ya mwezi wa 11, hakurudi kuongea. But wacha tu niwaambie, funny enough, mwezi huu tarehe 13 akanipigia simu, akaniuliza Kamacha unaweza kuwa uko kwa kazi yako, nikamwambia yeye. Akakuja.
So venye alikuja jamaa akanipatia 2,000, akaniambia nilikuwa nataka ile box ya ice. Sasa tayari unajua sasa ameniweka kwa mtego juu nilikuwa najaribu kumpush away asifanye nini? Asifanye hii kazi yangu juu sikuwa na feel ndani yangu kama ako serious. Sasa jamaa venye alileta pesa hivyo ndio kulikuwa, imagine jamaa mimi nikaenda nikamchukulia box, akakuja Friday akaanza kazi. Sasa nikampeleka mpaka ile place nilikuwa nauzianga Tasia. Nafikiri ma fans wengi leo mmepita hapo hamjapata, mimi nimepata jamaa mwingine hapo, mimi nimekosa mbele karibu Catholic. So jamaa amekuja tena, nimemwekea kazi, namwekea mara ya kwanza nikamwekea ice 2,000, jamaa nikampeleka mpaka hapo, nikamweka hapo, nikamwambia unafaa kukaa hapa, unafaa kufanya hivi na hivi hapo, kinyamazangi, unashindanga tu akielezea customer, unawaita, unawaongelesha vizuri. Imagine jamaa, muamini msiamini, na alikuwa maishani mwake hajaiuza ice. Na huyu jamaa ni mtu mwenye ako na familia yake, ako na bibi na watoto watatu, na ana kazi, ametafuta kazi mpaka amechoka kabisa, amekosa. Na huyu jamaa hata ukimpata pale kama anauza mpaka nilikuwa namwangalia mpaka nasikia kucheka juu jamaa amevaa suti. Amevaa suit, amevaa sharpshooter, anaenda kuuza ice. Mpaka nilikuwa tu namwangalianga tu hivi nasema, guys, sasa huyu shwari anajua hii ni kazi gani anaenda kufanya. But jamaa alinitia nguvu moja akaniambia Kamacha, mimi ninataka kazi na nitafanya kazi. Na nikamuuliza, are you sure utawezana na hii kazi? Utawezana nayo ama tu ni kusema? Jamaa akaniambia mimi ninataka kazi. Sasa nikamuuliza unaenda kuuzia wapi? Akaniambia Kamacha, nilikwambia nionyeshe penye naweza uzia. Nikamwambia sawa basi. Juu ameinsist, mimi wacha tu niwachane na ile place nilikuwa nauzianga. Nifanye nini? Nikuachie hapo. Kama uko very sure utauza, mimi utakuwa unaenda tu hapo, bora mimi usiwahi kosa kufika wapi pale. Na nashukuru Mungu at least nilikuwa kwanza na roho ngumu kwanza kumwachia juu pale mimi nikienda nauzanga hata 6,000 kwa siku. So nilikuwa na I was like, sasa nikimwachia hapa mimi sasa naenda kuuzia wapi? But nikakumbuka siendangi kila siku, mimi huendanga tu weekend peke yake. So venye nikasema tu acha tu nimpeleke. Guys, jamaa ameuza mzuri, ameuza mzuri. Nilimpatia ice cream full. It was on Saturday jana, nilimpatia ice cream full, nikampeleka hapo, mimi nikaenda zangu. Nimepata jamaa, juu lazima ningemrudia pale ndio nimuonyeshe njia. Nimepata jamaa ameuza mzuri. Yaani ameuza smart sana, amemaliza. So nikamchukua tena, nikamweka kwa gari, nikamrudisha wapi? Kwa kazi. Nikachukua box, akaenda. Hata akaniambia Kamacha, hata nimepata nyumba karibu hapa Mlolongo, so kwangu itakuwa rahisi kukujanga kazi. Najaribu kumaanisha nini? Maybe uko huko hauna kazi, dada yangu, ndugu yangu, uko huko hauna kazi, umejaribu kutafuta kazi, umekosa. Acha tu niwaambie, hii kazi zenye tunadharau hizi kidogo kidogo, kama hii kazi ni ambayo saa zingine mimi nafanya, wengi wanaidharau, but wacha tu niwaambie, hiyo ni kazi yenye ambayo imesimamisha familia yangu. Hiyo ni kazi imesomesha sister yangu, amemaliza university, mlisikia. Msichana wangu saizi ako third year university hii kupitia kwa hiyo kazi. Second born wangu saizi ako junior secondary kupitia kwa hiyo kazi. Ninakula, ninakunywa, kama ni kuvaa nguo nzuri, nikisikia kuvaa nguo nzuri nafanya nini? Ninavaa mzuri kupitia katika hilo kazi. Na kupitia kwa hiyo kazi, mimi hata hiyo kazi ya ice hiyo hiyo tu hiyo. Sijui ni kwa nini amuonani, kwa nini napenda kuongelea hiyo kazi. Mimi kutoka kwa hiyo kazi ndiyo imenifungulia hata biashara ya vitenge. Siwezi wadanganya ati mimi nilianza na biashara ya vitenge. Mimi nilianza na biashara ya nini? Ya ice. So hiyo kazi venye nimekaa hapo, nimebarikiwa sana kutoka kwa hiyo kazi. No wonder kila wakati nawaambia maybe uko na mtoto ako pale, hujajua mtoto anaenda kufanya course gani, unashindwa ukapo umechanganyikiwa. Niambia mnijaribu, maybe utabaki tu ukisema, ah, huyu mama aliongea kumbe alikuwa Mungu amemtuma. Wacha tu niwaambie, usidharau leo yako wala usidharau kesho yako. Mipango ya Mungu, you never know Mungu alitukutanisha akiwa na mpango gani. Huwezi jua ni kwa nini Mungu mwenyewe alifanya hii mambo ikaenda hivi venye kulienda. Mimi ninafurahia sana tukiwa kila sisi wote tumefanya nini? Tumefanya kazi. So guys, leo niko tu home, nimeenda church by the way, mimi namshukuru Mungu nimeenda church. Nimetoka church. Acha tu niwaambie, mimi ni mtu mwenye ambao nampenda Mungu sana, na mimi ni mtu mwenye ambao napenda kwenda kanisani. Jumapili mimi naenda kanisa mapema, natoka saa 4 alafu ninaenda job. So nimetoka church nikaenda kazi yangu saa 6.
Nimefanya kazi ya chenye Mungu alikuwa ameniwekea mimi nimekipata tayari. Nimefanya kazi ndio nimerudi. So sasa hivi tunaongea hivi kwa nyumba niko peke yangu. Watoto walienda kutembea, hakuna mtu. Msichana wa kazi huwa anampeanga off Saturday, anaenda at least anarudi leo Sunday jioni, so anarudi, atarudi anytime from now. So niko peke yangu sasa hivi tunaongea hivi, mimi niko jikoni, nimetoka job, nimechoka, nimerudi tu, nimejimwagilia tu maji tu kidogo, nikachange tu nguo, ndio at least nitafute kitu ya kula. But nikaona tu hapa jikoni bado kuna vitu zenyewe. Unajua pia niliwaambianga tu nyumba ni mwenyewe. Nyumba ni mwenyewe, lazima ujue vitu zako zinapangwa aje, lazima ujue kunaendanga aje. Mimi huwa sipendai kupea mtu makosa, kuweka ile mtu makosa. Juu wakati ambao utapata kitu yake imeharibika, utaanza kublame msichana bure, lakini pia wewe ujalingi, eh? Wewe kazi yako tu ni kutoka tu utoke kazi, ukae kwa kisha unyoroshe mguu, msichana akuletee chakula, kila kitu akuja aondoe sahani, yani wewe umekaa tu, hmm? Wewe umekaa tu. So mimi huwa ninapendanga at least hata mimi na kama ni Jumapili kama hii nimetoka job mapema naingia kwa nyumba, kama ni jikoni na mimi nipange. Ya jikoni yangu, by the way, hii ni jikoni yangu. Na very soon by then nitakuwa nawaonyesha upishi, lakini kwa saizi itakuwa ngumu juu ya kazi. Si mnaona venye jua inawaka sasa hii? Sasa hivi venye jua inawaka, hakika niko na kazi mingi sana. Maybe kuna wengi wangetamani kujua mandizi zinapikwaje, samaki na njugu hupikwaje, eh? Miogo na maharagwe zinaweza pikwaje zikuwe chakula tamu. Kuna chakula mingi sana ambayo ningetaka sana tupike. Mimi hata nikiangalia watu kwa wakisema ati hatuna content, mimi nawahurumia sana. But ni ile tu kwa saizi mimi niko busy. Maybe hata naweza kupunguza kuload video, but nitakuwa natafuta nafasi kidogo, ninaweka video hata kama ni moja. Nikifaulu niweke mbili ni sawa, lakini saizi mjue ni wakati wa kazi mpaka mwezi wa 4. Mimi sitawaficha, mimi nataka kufanya kazi, mimi nataka kufanya kazi. Juu kila uchao mimi huombanga Mungu, anipee nini? Anipee kazi kila uchao. Na hiyo kazi nikipata huwa lazima nitumie na hiyo nafasi. So wale wenye ambao mnajua sasa hii jua inawaka, nafaa kufanya kazi mpaka mwezi wa 4. Nafikiri mvua ikianza tutapika. Yeah, tutapika. I'm ready kuwaonyesha upishi. Tupike, hata mimi nijue kwenu mnapikangaje, hata yeah, hata hii mjue Kamacha anaweza pika ama tu ni mdomo. Hey, basi niwaambie mimi ni mpishi. Mimi ni mpishi by the way, lakini najua siwezi nikajisifu. Na guys, by the way, oh, jana nilienda salon. How my hair looks, how do I look? Jana nilienda salon by the way. See my hair. Hapo nyuma ikaje? Na mjue niko jikoni sasa naonyesha nywele niko jikoni, but funny enough sijapika. So umeona venye ziko smart. What zinanibo? Nywele zangu ni smart but zinanibo. Mimi sijui ni kwa nini hairline yangu yake imekatika vibaya. So mnaona kwenye imefika. Yaani naanza kumea kipara ama nini? Mimi ndio sielewi. Yaani uzee wangu ni kama imeanza kung'oa nywele. Mnaona aje? Hebu imagine sasa ona huku kote. Unajua nilikuwa nime avoid kushukwa, nilikuwa nadhania ni kushukwa sana ndiyo inafanya nywele zangu zinakatika huku mbele. We, hii sijaiona mimi. Sasa sijui ama nitaanza kuvaa wigs na venye siwezani. Maybe uko hapo na unajua ni kitu gani naweza paka mimi nywele rudi. Imagine nilikuwa na nywele kama inafika huku na ni kubwa. So ninashangaa sijui nini ili happen. Nywele imeisha huku na sinyonyeshi. Ah, najihurumia. Ah, lakini najua hapo kuna watu wenye ambao mnaelewa hii mambo. Aki please and please. Nisaidie. Kuna mmoja aliniambia nipake kitunguu. Aki nimepaka kitunguu nimenuka kichwa. Nimenuka kichwa na nywele bado haijamea. So kuna wakati nywele yangu ilikuwa imekatika nikarudi kwa hiyo salon si akaanza ya kunishuka nywele kamea. So sasa hivi kama nafikiria nitakuwa tu nita maintain maybe mtu mmoja nishukange. That's why jana nimeenda nimemtafuta akanishuka. Imagine niona hizi lines zingekuwa smart kama zinaanzia huku, si zingekuwa neat sana. Zingekuwa neat vibaya sana. But sasa juu ya mimi sijui nitafanya nini by the way. Hadi nilikuwa nimefikiria by the way kunyoa bob. Na acha niwaambie by the way, mimi nishainyoa bob, nilikuanga smart. Wakati nilikuwa nanyoanga bob, nilikuwa nakaanga smart sana hata kuliko kushukwa. Nilikuwa nimefikiria ninyoe bob, alafu ni Imebaki nywele kubwa yenye naweza weka curls. Ni set, ikae smart. Nilikuwa nimefikiria kuweka color. Mnaona ni color gani anaweza kaa smart nikinyoa bob? But pia hii nywele ni smart. Si mnaona? In fact huyu mdemu mwenye ananishukanga nywele nilimwambia maybe kuna siku niwaonyeshanga, yeah, kuna siku niwaambianga ako pale Feather Stage, anaitwa Stacy. Kuna siku nilichukua video nikiwa tu hapo kwake. Maybe natamani kushuka line smart. Yeah, mimi naona kama baadhi akinitoa smart. Lakini sasa shida ni hizi. Huku kumekatika sana guys, kumekatika. Na round nilikuwa nimejaribu kaa team natural hata makucha. Sometimes inafika wakati unaona tu unataka tu ukae free, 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 free. So guys, hivyo ndio kuko, but si niko smart. Mseme tu kweli, si niko smart. Shida tu nimewambia tu ni hapa. But kama unajua kuna kitu inaweza nisaidia tu nywele yangu, mimi nasikia nataka nywele yangu. Yaani nasikia mimi nataka nywele yangu. Nywele yangu tu tafadhali, rudi, rudi, rudi. I need you, I need you. In fact hata sasa sina design za nywele naweza shuka. Sasa nitaanza kushuka nywele nikifunika huku ama hata nikibomoa hii kuna style nitajaribu kushuka yenye nitakuwa inafunika huku nione venye nataka, maybe nikifunika itamea. Kwambia inaitwa urembo. Sasa unajua wanawake nywele. Wanawake ni nywele. So guys, mimi ninawapenda sana. Mi by the way nimeona hizi stories za Mama Gift na anaitwa Marwa ama anaitwa Susan, yeah. Na by the way Susan, kuna venye umetuma ujumbe yako kwa Mama Gift ati unamtuma kwangu. Tafadhali Susan. Susanna, Susanna, leave me alone. Leave me alone. Venye uliambia Mama Gift hutaki kubishana na mimi, pia mimi sitaki kubishana na wewe. Pale nilikuja tu just kuongea nikamwambia kwa nyinyi wote wawili, mimi sasa nimeshindwa kuelewa nani mwenye anasema ukweli. Pale kitu yenye niliongelea by the way nilisema mtoto anadaiwa 94,000. So mimi nikashtuka ni ya miaka ngapi? Juu mashule za ushago hata mtu anaweza lipa 20,000 imekuwa mwaka full. So mimi nilishangaa. But kuna zile maaudio ametumia Mama Gift, by the way, ujumbe yake ilifika, alinitumia, but mimi sina hiyo ujinga ati ya kuleta hapa maaudio ati nianze kuwekea watu ati Susan alisema hivi na hivi. Ah ah. Launi najaribu kugrow, yeah. Najaribu kugrow. Na Susan usibishane na mimi. Usibishane na mimi juu sahi nafikiri hii mwaka I need to change, yeah. Nina grow. So nina grow bwana, I'm 40 years. Nafikiri nahitaji kuchange kidogo. Si ati kila wakati tutakuwa tu tunapayuka, si ati kila wakati tutakuwa tunabishana. Ati pia mtu akini but sisemi but mtu ndio ansisi sana kutaka kubishana na mimi. Ah ah. Hapo napa hapana. Juu nitasema hivyo katika maisha siku hizi hataki mabishano, ati mtu ndiye aanze kunipanda sukuma kwa mkundu. Wewe sintaitikia. Ile kitu yenye nimesema, Susan, mimi nakuheshimu, mimi nimekungojea ukuje Nairobi. Mimi chenye nilisema tu venye ulisema tu nakuja Nairobi, hiyo tu ndio nangojea. Juu wewe na Mama Gift hakuna mtu mwenye anaweza amini. Mama Gift ni rafiki yangu for more than 15 years ndio, but siko ndani mwake. Siko ndani mwake tafadhali. Siko ndani mwake. Siko ndani mwake, hiyo ndio kitu unafaa kwa ukijua. So nikijaribu kuongea kitu, si ati ninamtetea na si ati ninakutetea. Nyinyi wawili, mimi hakuna mtu mwenye ninaelewa hata mmoja. Nilisema kesi yenu mwenye anaweza shuhudia kesi yenu na mwenye anaijua vizuri ni Mungu, Shetani na nyinyi. So mimi sijui mnaniuliza nini. So alafu tena kama unasikia nataka kuongelesha Kamacha, reach me, reach me, wacha kutumana mam, wacha kutumana. So ni kama ni poa uanze kunitumania pale kwa mara mingi kunakuwa na namba zangu hapo, unaweza chukua tu namba yangu niambie Kamacha sitaki hivi na hivi ya. Kama unaona unaweza ninyamazisha kama mtoto wako, unaweza fanya nini? Niambia. So ile kitu mzuri yenye mimi naweza kuambia, mam, issue zako na Mama Gift hizo ni life yenu, I don't care. Akwe alichukua hiyo pesa, akwe akuchukua, akwe ulimpea, akwe kumpea, I'm Kamacha. Na kunipea pesa, najasikia mtu yote amesema amenipea pesa, si ati sipewangi.
Pesa huwa ninapewanga vizuri sana na natumwanga na watu wengi sana. Mimi nimefanya na mabiashara na watu wenye wako Amerika, wakati ambapo hata nilikuwa nimeact nikiwa mbaya sana. Watu wamenunua vitenge mingi sana last year, vitenge mingi sana na waka hapa. Mtu anatuma ngiri 15 ananiambia, "Kamacha, nataka vitenge sita, nataka uzitume mahali fulani." Na hakuna mwenye aliwahi complain ya sikufikisha kitu yake. So sitatetea Mama Gift juu mimi siko ndani mwake, but I was surprised. I was surprised kwa hiyo venye mlianza hizo story zenu. Na ndio maana niliwaambia hizo story basi kama siko ndani haziwezi kuwa tamu. That's why naona sasa umeanza kutumana Mama Gift kwangu. Hizo audio by that aliniforwardia venye ulimtumia, aliniforwardia na zilinifikia. But ukawa ukijua sina time, mimi siwezi bishana na mende nikiwa na doom. Na sina hiyo time. Wakati mlikuwa mnaongea mkini involve sawa mwanzoni. Wakati ambapo mlikuwa mnakutana na Jamie kuni involve. Maybe kama kuna ka space kenye unapata naweza ingiana vizuri hapo ni sawa. Ukiona nitatoshea, but kwa upande ya ati nimeibia mtu hapo siwezi toshea juu maumbile yangu siko hivyo. Mimi ninamjua Mungu na natamani kumtumikia Mungu kwa haki na ukweli. Sifurahiangi hata mimi kusikia ati oh, kumetajwa hivi kuhusu Mama Gift, kumetajwa hivi kupitia katika hii channel. Kuna venye ndani mwangu na feel vibaya sana. But all in all huwa naambia Mungu, Mungu nikumbuke. Kumbuka hii channel ni kapa na Mama Gift. Chochote kikiharibika hapa nitaumia, but kumbuka mwanako, sina kitu yote ambayo nimekula kutoka wapi? Kutoka hapo. That's why I'm always humble. So kama nilikosea Susan, I'm very sorry. I'm very, very, very sorry. But yenye nilisema kama mnataka stori zenu zisonge mbele, mjue ukweli, ninyi mkuje venye ulisema nakuja Nairobi, mumalize hii story once and for all. Juu mimi sitaki kuiongelea tena. Na nafikiri leo ndio nitakuwa siku yangu ya mwisho kutaja jina lako mama. Na I'm very sorry nimeitaja. So hiyo jina kama fans mtaisikia ikiwa kwa kinywa changu tena, juu hainihusu, yani hainihusu, mambo yenye nihusu. Yaani najiingiza pale penye ambapo siwezi toshelea. Yaani najaribu kujifix pale nashindwa kutoshea. Juu I'm not such a kind of people. Huh? You want me to speak English? At this time, I don't want speaking English. Excuse me now. Hmm? Give me peace of mind. Eh? I need to glow. I need to glow now. Eh? I need my face to be shining. Hmm? Nataka nianze kuzeeka kama wale wanawake wengine wa miaka 40. Ewe, msinipe stress, msinipe stress. Hata Mama Gift nilimwambia sitaki stress, ikiwezekana kwanza apumzike hata asiposti kitu. You sitaki stress. I want to be a free woman. Sawa. Poleni, niko jikoni sijawapikia hata chai, lakini msijali, mtakunywa. I love you guys. Make sure you like the video, you subscribe, you share. Na penye ambapo tumeenda kinyume, tafadhali msamaha, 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 msamaha ni kitu ya maana. Juu msamaha Mungu alitupea bure, na ukitaka kubarikiwa lazima usamehe wengine, pia wewe uweze kusamehewa dhambi zako. So Susan, ningeomba usamehe Mama Gift palipote penye alikosea, maybe jueni wanajua na yeye penye ambapo alikosea, mimi naweza omba msamaha, umsamehe. Yeah. So mkuwe na jioni njema, ninawapenda. Bye bye.